Kwa majina yangu naitwa Esther Petro, nimeokoka na mpenda Yesu.
Si umpigie Yesu makofi kwa ajili ya Esther. Aha.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunitoa, sisemi nimetoka wapi, mbali mbali sana. Siku ambazo mimi nilikuwa narudi nyumbani, mamangu alikuwa anatoka anakuja kanisani. Nilikuwa ni mlevi kiasi kwamba nikinywa bia kreti moja mbili silewi. Yaani nilikuwa ni mlevi, napenda sana starehe.
Unaona watu wanavyotembea na kreti. Yaani hizo kreti anazokunywa ili alewe zinalingana na urefu wake. You can imagine the lady she's testifying here. Anasema nilikuwa ni mlevi katika kiwango ambacho nikinywa bia kreti moja au mbili halewi. Now you can understand some demonic attack. Aha.
Nilikuwa napenda sana starehe, sana starehe kuliko kila kitu. Yaani siwezi kusema nasemaje. Siku ya kwanza nakuja hapa kanisani nilikuwa natoka baa. Nilikaa, ilikuwa ni Ijumaa na Jumamosi. Nikarudi Jumapili asubuhi sana nyumbani, nikamkuta mama ameamka anaosha vyombo. Nikamwambia leo nataka kwenda kanisani. Kweli nikaja kanisani. Nikaja siku moja tu hapa kanisani. Nikakata tena mguu, sikuja tena. Nikakaa kwa muda mrefu, nikawa nafanya kazi zangu. Nikafanya kazi kwa muda mrefu karibia miezi miwili, na matokeo yake nikaja kupokea 26,000 mwisho wa mwezi mzima. Nikaachana na ile kazi pia. Nikakaa nyumbani, nikawa na hali fulani, nilipita kidogo, nikapita sana. Mwisho wa siku nikawa natamani kuja kanisani mwenyewe bila kushawishiwa. Nikaja kanisani na imani nikapokea, nimeokoka na mpenda Yesu.
Jamani, mshangilie Yesu kwa makofi. Wangapi wanamkumbuka huyu binti? Siku moja nikiwa nahubiri hapa akaanza kupiga kelele, mchungaji niokoe.
One day as I was preaching, she started shouting, "Evangelist, save me."
Anasema na mimi nilikuwa naimba kama hao wanaoimba huko mbele.
She said, I was singing like the healing team.
Unawashauri nini vijana ambao wamejiingiza kwenye hayo maisha? Unasema ulikuwa ni mlevi na unapenda starehe, madimbwi.
What do you advise? What do you advise?
Mimi nawashauri jamani, kwa Yesu kuna raha. Kwanza nimekuwa ni mrembo.
Shangilia Yesu.
Woo!
Huwezi kumuelewa huyu binti, lakini alipokuja mara ya kwanza si unamuona alivyokuwa?
You can't understand her the time she came here.
Wala hata alikuwa angai. Mwambie jirani yako Yesu anang'arisha watu, acha ushamba.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Ukiwa mwenye dhambi na unaongeza na hivyo vipochopocho vya uso, bado hautang'aa. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuishinda katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Kuna nuru huwa inang'aa kwa watu waliomwamini Yesu.
There is a light shining for those who believe in Jesus.
Sijui kama unanisikia kitu nasema.
Do you hear this?
Kule katikati mnanisikia kitu nasema? Kuna nuru ambayo inang'aa kwa watu wanaomwamini nani? Wanaomwamini Yesu. Ubarikiwe sana binti.